Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na meza kuu, tutapata burudani kidogo, na burudani inayokuja hapa mbele ni ya stand up comedian. Binafsi ninayemtambulisha ni rafiki yangu pamoja na mfanyakazi mwenzangu kwenye tasnia hii ya ucheshi wima, ambaye nimemfahamu kwa takriban miaka 7. Upekee wa ndugu yangu huyu ni kwamba ni mwandishi mzuri sana wa stand up comedy, lakini zaidi ni performer mzuri sana. Kwa hiyo mkitulia mkamsikiliza mtaenjoy sana and I'm pretty sure mtacheka. Naomba tumpigie makofi mengi kwa umoja wetu, tumpe moyo mchekeshaji huyu. Tumpigie makofi mengi jamani, tumpigie makofi mengi mengi mchekeshaji ambaye pia ni mshindi wa Tanzania Comedy Awards 2025, Leonardo Butindi. Makofi mengi sana kwa ajili ya Leonardo. Karibu sana.
Double King.
Honorable Prime Minister of the United Republic of Tanzania, Dr. Mwigulu Nchemba, Honorable Minister of Natural Resources and Tourism, Dr. Ashatu Kijaji, Honorable Deputy Minister of Tourism and Natural Resources, Hemed Chande, Honorable Deputy Minister of Sports, Information and Culture, Hamis Mwinjuma, Honorable, hapo sasa nilijua tukitaniacha, and all the members of the government of United Republic of Tanzania, good evening, ladies and gentlemen. Safi, safi. Hapa ametoka mzungu mwenyewe, mimi changu chote kinaondoka. Safi kabisa. Kwanza nichukue nafasi hii kushukuru kwa hii fursa kwa sababu ni kitu kikubwa. Utalii ni sekta ambayo inaongeza pato la taifa kwa namna kubwa sana. Na mimi ni mdau wa utalii, naangalia sana movie za wanyama, Safari Channel naangalia na Nat Geo Wild, nadhani tunaifahamu eh? Nat Geo Wild. Huwa wanani-inspire sana wale watu wanaoendaga field, wazungu wale Nat Geo Wild huko. Kama akiongelea mamba unakuta anafuata kabisa mamba hivi, anamkamata, anamfunika mamba hivi. Wanaenda kabisa, afu sijui kwa nini huwa wanapumua. So this is Melissa. Mamba anaitwa Melissa, ana jina. Huku kwetu mamba ni dudubaya jamani. Lakini huko unakuta mamba anaitwa Melissa. Alafu anatoa sifa zake anakuambia so this baby is 8 foot long. Mamba unamuita baby. Akati unakuta hapa mhalifu wako mwaka wa tatu hajakuita baby, upo tutarangile unazunguka huko. Lakini ndo maisha, utafanyaje sasa? Lakini kwetu huku labda mtani prove wrong, lakini ikija swala la mamba mara nyingi tour guiders wanakuwa mbali kidogo. Sana sana inakuwa labda fimbo au mkono. Utasikia umeona pale hivi. Unasema hey, kama kuna kitu cheusi kinacheza cheza hivi. Wale ndo mamba sasa wale. Okay, sawa sawa, tunaweza tukaenda hivi. Kwenda tunaweza. Ila kurudi tukiwa tumetimia idadi hapo ndo sina uhakika. Basi pale wazungu oh, watoto, mrudishe mtoto huyu. Utasikia no, let him be, he's so adventurous, adventure, rudi kwenye gari. Saa 9:30 Simba wanarudi. Lakini it's a challenge and an opportunity at the same time. Arusha ni mkoa ambao umebarikiwa sana. It's an honor to host hii award. Ni mkoa ambao umebarikiwa kwa sababu una vivutio vingi. Kuna kreta ya Ngorongoro, kuna mlima Meru, kuna wadudu na vijana wameongeza mjani. Mimi siwalaumu, haiwezekani upewe vivutio afu usivute. Kidogo kisayansi haijakaa sawa. Lakini mimi sio mtaalamu sana haya mambo, ila wanasema kitu ya sasa hivi sio strong kama ya zamani ile. 1950, 1960. Hiyo unaambiwa wazee wa Kimasai walikuwa wakipiga wanakutana hivi, wanapiga mpaka wanazimia. Wewe ujiulize kwa nini kuna kitu kinaitwa Azimio la Arusha. Hiyo kitu ilikuwa hatari sana. So mimi nachukua hii nafasi, nitakuwa balozi mzuri sana wa utalii Tanzania. Makofi kwangu. Balozi mzuri sana. Ila Watanzania wananishangaza kitu kimoja tu. Huwa wakienda sehemu za utalii huwaga hawapendi kupewa taarifa za kitaalamu. Zinawachanganya. Ukimpa taarifa za kitaalamu anabadilisha, anarudi kwenye mazingira yake ya kawaida ndo azielewe.
Unakuta tour guide anamwambia duma ana uwezo wa kukimbia kilomita 100 kwa saa. Mbongo hapo kachanganyikiwa, anauliza kwa hiyo Dar mpaka Moro kama dakika ngapi hivi? Akiamua nusu saa, sasa duma anakimbia. Nusu saa Dar mpaka Moro, duma anakimbia. Alafu kingine tunachopenda, tunapenda taarifa ambazo zinahusiana na masuala ya uzazi kwa wanyama. Tunapenda sana, it's facts. Unakuta tour guide anasema simba ana uwezo wa kufanya tendo mara 20 mpaka 50 kwa siku. Umesema mara ngapi? 20 mpaka 50. Ah! Mama nani unasikia hiyo eh? Kuna la kujifunza hapa. Ah! Hatari, tunapenda sana taarifa kama hizo. It's facts. Tunapenda sana. Na tourism sector imeajiri watu wengi. Mimi binafsi imenigusa na rafiki yangu sasa hivi ni tour guide. Ana hela nzuri kabisa. Lakini mwanzoni nilikuwa nateseka na ni hapa hapa Arusha. Teseka sana. Mtu anatembea kilomita 15 peke yake. Sio mazoezi, hana nauli. Hapa hapa mjini. Hivi ushawahi kutembea mpaka kuna jasho linapitaga katikati ya mgongo? Linakuwa jasho moja tu, tone moja tu linaanzia hapa peke yake mpaka chini. Umechoka, linaishia wapi sijui, ila katikati ya mgongo pale. Jua kali, mtu kama anacheka hivi, kumbe jua kali linapiga usoni. Alafu ukimuuliza mambo vipi? Ah, fresh fresh vipi? Toa taarifa umekula. Lakini sekta ya utalii imemwajiri. Safi kabisa. Na nimeona kuna vyuo, kuna Mweka, kuna chuo cha tourism Dar es Salaam kile. Taasisi za elimu ziongezeke za masuala ya utalii. Mimi binafsi siwezi kurudi shule sasa hivi. Nimesoma soma kidogo kidogo, sio sana. I have a bachelor degree in water resources and irrigation engineering. And yeah, I went to school a little bit. And I remember my favorite subject was history. I hated math because I reason too much. When you reason too much, math isn't your thing. Because I remember we had an exam and the question was, Johnny used to get home at 11 p.m. Now he gets home at 7 p.m. What's the difference? I said the difference, Johnny is a married man now. Teacher gave me zero, but I gave him wisdom. And I always ask myself, why do math teachers always look mean and angry? Always vicious. And I think I know the answer now. You can't keep writing numbers bigger than your salary and still smile. And that's why they're always vicious. Lakini mabadiliko yanatokea, watafaidi tu, watafaidi tu. Na kiukweli kabisa mimi naahidi kabla mwaka hujaisha huu nitakuwa nimetembelea vivutio hata vitano vikubwa vya nchi hii. Safi kabisa. Kabla sijazeeka. Na miaka 28 sasa hivi naelekea elekea kule kabla sijazeeka nakaribia kuoa pia. Ni swala zito, sio rahisi. Ingawa mabinti sasa hivi 22, 24 kidogo wanalingalinga na masuala ya ndoa. Oh, namtaka mwanaume ambaye labda ni mrefu, ana pesa nyingi, ana hofu ya Mungu. Vitu viwili tofauti hivyo viendani. Pesa nyingi, hofu ya Mungu. Hao ni watu wawili, binti yangu. Na hata akikubali kuolewa anataka flash wedding. Harusi kubwa ya nini? Wewe una hela kwenu? Tulishuhudia kuna harusi moja ilikiki sana like 3 weeks ago, harusi ya binti wa GSM. Safi kabisa. Sasa kuna mababa wanapenda mabinti zao. Mlimani City pale harusi ipigwa hadi mafataki. Huku kwetu baba ndo fataki lenyewe linawita mabinti hao hao. Lakini tutafika tu. Tutafika. Tutafika kabisa. Tutafika. Kwa hiyo tunapambana na sisi wenyewe, sio kwamba hatuna sifa wanaume kwamba tunataka sisi mwanamke aweje. Hofu ya Mungu ni muhimu. Ila sizidishe sana. Kuna binti moja nilimuelewa, ila alikuwa mtu wa kanisani sana. Ilifanya nibadilishe, mimi ni Mkatoliki nikaenda mpaka Pentekoste. Asali makanisa na tabia, ukifika mpya wanakuspot wanasema MC mama utubariki, kubariki ndo kusalimia sasa hapo. Nimesimama hivi, salamu zote za Kikristo zimepotea. Nikasema hapa hapa, Yesu oye! Watu wakapita na mimi oye! Nikasema safi. Kazi na utu, kazi na utu. Na huu ujanani wanasema ndio umri wa kumpokea Bwana. Unajua usisubiri mpaka uzeeke, maana ukizeeka kidogo inakuwa ngumu. Na mjomba wako na miaka 78.
Amempokea Bwana juzi ila
Leonardo, asante, asante.
Asante.
Unaijua hii kwenye corporate ukisikia hiyo sauti.
Nashukuru sana.
Asante.
Thank you very much.
Haya, tumpongeze Leonardo vizuri jamani, tumuongezee makofi mengi. Na mimi nimpongeze kwa lugha ambayo ataielewa hii kwenye tasnia. Hongera bwana, umejiaibisha vizuri. Haya, tutaendelea na utoaji wa tuzo bila shaka.
Mabibi na mabwana, naona Leonard anaitwa pale na mheshimiwa mgeni rasmi. Tumpigie makofi mabibi na mabwana. Amefanya kazi, amefanya kazi, amejitolea kabisa. Amejitoa, umesema amejiaibisha. Sio kwamba amejipromote au vyote vinaenda sawa.
Amefanya vizuri. Bila shaka akiulizwa hiyo bahasha utafanyia nini, nitabadilisha godoro. Haya.
Leonard, hongera, nenda kubadilisha godoro. Mabibi na mabwana, muda huu mheshimiwa mgeni rasmi atakuwa anatoka anatuacha. Naomba mabibi na mabwana tusimame kwa pamoja.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 mwaka 2025 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphic design pamoja na mapishi ya vyakula vya Kichina. Kozi hizi zitaanza tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2026. Kumbuka, umalizapo mafunzo ya mapishi ya vyakula vya Kichina tutakupatia ajira ndani ya mwezi mmoja. Pia muhula mpya wa masomo wa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 14 Januari 2026. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.